Hili zengwe nimeliibua mimi na ukweli ni kwamba si viongozi ambao wapo madarakani ambao wanataka Benchikha aondoke, ila kuna wale wajumbe 21 wale ambao wameteuliwa wale, ile list ya wajumbe 21 ambao wanakwenda kuishauri bodi.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Lakini pia wapo wajumbe baadhi ya bodi ambao nao ni kama wanaungana pia na ili kundi hili ambalo linatengeneza zengwe la kumuondoa Benchikha. Hatuwezi kutaja majina kwamba ni nani na nani kulingana pia na taratibu zetu za hii kazi. Huwezi kumweka hadharani mtu, lakini ukweli ni kwamba wanajijua.
Ndio, ni sahihi, sahihi kabisa.
No.
Unamfukuza Benchikha, unamleta kocha gani? Maana unajua swali lingine unaweza ukajiuliza, wewe umfukuze leo Benchikha, utamleta sasa kocha wa aina gani? Kwa hiyo CV ulioniambia, kwa hiyo tunayoijua, kwa hiyo tulioiona, maana Benchikha tumemuona kabisa, mafanikio yake tunayaona, haya tuhadithiwi tu.
Viongozi wa Simba wamekwama, yaani kama wamelizua tena hili, yani wanaonyesha dalili nyingine kabisa kwamba wamekwama hadharani.
Mm.
Unajua mashabiki wa mpira saa nyingine wanakuwa na uelewa fulani.
Mm. Mm. Mm.
Kama tatizo kweli ni kocha, mashabiki wa Simba angekuwa wanapiga kelele kwamba huyu kocha hatufai.
Mm.
Sahihi, sahihi.
Lakini toka huyu jamaa tuwe nchini, hakuna shabiki yoyote wa Simba ambaye amewahi kushusha lawama kwa Benchikha.
Ndio.
Na toka kipindi ambapo viongozi wa Simba walimfukuza Robertinho, wapo baadhi ya mashabiki wa Simba walikuwa wanaona ule uamuzi kama sio sahihi.
Mm.
Kwa ajili tatizo la Simba moja kwa moja linajulikana lipo wapi, na wala sio makocha ambao wamepita siku za hivi karibuni.
Ndio.
Simba hawajafanikiwa kutengeneza kikosi cha ushindani. Kwa hiyo kocha yoyote ambaye anatua kwenye ile club ni ngumu yeye kuweza kutengeneza hicho kikosi ambacho viongozi wa Simba wanakitaka cha kuwatekelezea malengo ambayo wanasema wao. Kuna mechi nyingi sana ambazo Simba amecheza chini ya Benchikha, unaona mwalimu ameshamaliza kila kitu, ameandaa mpango mkakati mzuri, timu imetengeneza nafasi, lakini je, anao wachezaji ambao wanaweza wakamtekelezea hayo matakwa yake pale uwanjani?
Sahihi.
Hana hao wachezaji. Timu inaonekana haina balance kabisa. Timu inaonekana imejaa maveterani kibao yani. Kwa mpira wa kisasa unahitaji kuunda kikosi ambacho chenye energy ya kutosha. Ukiangalia kikosi cha Simba, wachezaji wengi ni maveterani, energy imeshuka, kukimbia hawawezi, kufanya recovering hawawezi. Leo hii ukianza kuhesabu kuanzia juu kule, Chama, Saido bila mpira hawana mchango wowote, ni abiria wanatembea uwanjani. Katikati ya uwanja una Ngoma, naye sio mkabaji mzuri, bado una Saa, of course ni mchezaji mzuri, lakini ni kama sio mpambanaji sana. Kwa hiyo eneo lote kule la mbele, mchezaji pekee ambaye anaweza kukuofa energy ni Kibu Dennis. Sasa kwa mpira wa kisasa huwezi na kuwa na kikosi cha namna ile na timu yako ikawa na balance nzuri. Kwa hiyo of course yes, kwa hichi kinachoendelea Simba hakiwezi kupita bure, lazima kuna watu wawajibike kwa ajili hichi hakitokei kwa bahati mbaya.
Kwa kutegemea mchezaji mmoja.
Lakini watu ambao wanatakiwa kuwajibika ni watu ambao moja kwa moja ndio ambao wamekuwa wanafanya haya makosa mara kwa mara. Haya makosa hadi Simba inafikia hapa sio makocha, wameshapita makocha wengi sana, lakini tatizo ndani ya Simba linakuwa ni lile lile kila siku. Viongozi wa Simba kuna mahala wamekwama, wao ndio wanatakiwa kuwajibika kabla ya kuwajibisha wenzao. Lakini kwa ajili wao
Lakini wanawajibika vipi?
wanatakiwa, kama kazi imewashinda wang'atuke.
Wao imewashinda vipi? Kwani wao ndio wanaocheza mpira?
Hawachezi mpira, lakini wao ndio ambao wamekiunda hichi kikosi, wao ndio ambao wamekusanya ili group la wachezaji.
Ehe. Mhm.
Decision making nyingi zinafanywa na hao viongozi of course, na hayo maamuzi yao mengi wanayoyafanya yanaonekana hayana afya yoyote.
Na wao ndio. Ndio.
Hataki kurudia masuala ya katikati ya msimu kuondosha washambuliaji wapya alafu kuleta wengine wawili ambao hawana mchango wote wa ziada kulinganisha na wale walioondoka.
Mm. Ndio.
Lakini kwenye sajili zao nyingi sana zinaonekana zimefail, hawajui wapi pa kuboresha. Na mimi nakwambia tatizo halipo kwenye fedha. Simba wanatoa hela nyingi sana, lakini watu ambao wanazitumia hizo fedha hawajui namna ya kuzitumia. Kuna sajili nyingi sana Simba amezifanya, ukiziangalia unaonekana hapa kabisa pesa imetoka. Mfano Ayub, huwezi kufanya saini ya goalkeeper kama Ayub bila kutoa pesa na kumlipa mshahara mzuri.
Yeah, sahihi.
Huwezi kumsaini Che Malone akiwa ametoka kucheza Champions League na MVP wa Cameroon bila kutoa pesa.
MVP.
Ndio.
Huwezi kufanya saini ya Ngoma abwage Al Hilal kule umlete huku bila pesa.
Mm.
Kwa hiyo pesa inatoka ndani ya Simba, na ndio maana wamekuwa wanaleta wachezaji wenye CV kubwa, wachezaji ambao wameshawahi kucheza level fulani ya football, lakini hiyo pesa wanaipeleka sehemu sahihi?
Mm. Mm.
Hawaipeleki sehemu sahihi.
Kama mnatumia pesa nyingi bila ya kuboresha maeneo ambayo mnahitaji, ambayo mna uhitaji nayo moja kwa moja, maanake hii kazi imeshawashinda. Yaani bora tungesema hawana bajeti ya kutosha, tungeona viashiria vya kwamba Simba imekwama kipesa, tungesema hata viongozi wanafanyaje sign nzuri bila pesa. Lakini kuna sign nyingi zinaashiria moja kwa moja kwamba kuna fedha nyingi hapa inatoka, lakini hizo sign hazisaidii club.
Sports Arena.